Mwaka 2023 na mashtaka kuhusiana na shilingi bilioni 10.4 katika mradi wa chuo cha utalii cha Ronald Ngala huko Kilifi. Mradi wa ujenzi wa chuo cha utalii unaendelea kama ilivyoratibiwa. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani alitembelea chuo hicho na kuandaa habari ifuatayo.
Ni mijengo iliyojikita katika ardhi ipatayo ekari 50 katika maeneo ya kifahari ya Vipingo Ridge katika kaunti ya Kilifi. Hiki ni chuo cha kiutalii cha Ronald Ngala, chuo cha pili cha utalii kinachomilikiwa na serikali na ambacho kwa sasa kimo katikati mwa uchunguzi wa ubadhirifu wa mali ya umma na tayari kimewatia kibindoni wafanyakazi wa awali wa serikali. Ziara yetu katika chuo hiki inaonyesha kuwa kazi inaendelea, mashine kubwa kubwa zikionekana kuendeshwa ili kuokoa muda wa kutamatisha awamu ya kwanza ifikiapo mwezi Julai. Katika afisi kuu, wafanyakazi wanaendelea kukamilisha shughuli katika kipindi cha lala salama bila kuelewa kinachoendelea mahakamani. Mwezi Oktoba mwaka 2023, aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala na aliyekuwa katibu mkuu wake Lea Gwiyo pamoja na wafanyakazi wengine walifikishwa katika mahakama ya Malindi ambapo walipinga mashtaka dhidi yao ya ubadhirifu wa mali ya umma.
Rightly pointed out, the main consideration is whether an accused person will appear in court or is a flight risk. In regard to the first accused person, he was required to and did deposit his passport with the EACC. He has a fixed place of abode and he is said to have been a prominent public figure, having held, among other positions, the position of a cabinet secretary.
Wakaachiliwa kwa dhamana.
We have the mention on 28th of this month for plea for the suspects in custody. The first, second, and 17th accused persons are exempted from attending on the mentioned date, and the accused persons will be supplied with witness statements and any other documentary or any evidence the ODPP wish to rely on. Are there issues remaining in this?
Ripoti ya ujenzi huo inaonyesha kwamba imefikia zaidi ya 80% kabla ya kukamilika. Wizara ya Utalii ikibashiri kukamilika mwezi Julai mwaka 2024. Uchunguzi wa kina vilevile ulibaini kwamba mradi huo umegubikwa na uongezekaji wa fedha maradufu kutokana kwa malimbikizo ya ucheleweshwaji wa fedha kwa wajenzi. Tobias Chanji.